Ya Bwana juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana inadhama, sauti ya Bwana ina nguvu sana, yaivunjavunja melezi ya Lebanoni, airusharusha kama ndama wa ng'ombe. Lebanoni Sirioni kama mwana nyatiwe, na tushangilie sifa hizi ni zake. Sauti ya Bwana juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana inadhama, sauti ya Bwana ina nguvu sana, yaivunjavunja melezi ya Lebanoni, airusharusha kama ndama wa ng'ombe. Lebanoni Sirioni kama mwana nyatiwe, na tushangilie sifa hizi ni zake. Yule yule, yule yule, yule, Bwana wa mabwana, yule, Bwana wa Danieli, yule, Mungu wa Yakobo, yule, hajabadilika, yule yule. Sauti ya Bwana yalitetemesha jangwa. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala. Sauti ya Bwana pasua miali ya moto. Maana ni nani wa kulinganisha na wewe? Na ni nani wa kufananishwa na wewe? Sauti ya Bwana yalitetemesha jangwa. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala. Sauti ya Bwana pasua miali ya moto. Maana ni nani wa kulinganisha na wewe? Na ni nani wa kufananishwa na wewe? Yule yule, yule, yule yule, yule, Bwana wa mabwana, yule, Bwana wa Danieli, yule, Mungu wa Yakobo, yule, hajabadilika, yule yule. Sauti ya Bwana juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana inadhama, sauti ya Bwana ina nguvu sana, yaivunjavunja melezi ya Lebanoni, airusharusha kama ndama wa ng'ombe. Lebanoni Sirioni kama mwana nyatiwe, na tushangilie sifa hizi ni zake. Sauti ya Bwana juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana. Nilipaa mbinguni Yeshua, Tukulaki mawinguni.
Asanti sana rafiki yangu, ndugu yangu. Barikiwa sana, baba wetu akufanyie makuu kwa kuweza kupata nafasi ya kuwa pamoja nami usiku wa leo. Kwa kweli nilikuwa nimekusudia ya kwamba tutaweza kupatana hapa mwendo wa saa 1, lakini kwa dakika ambazo zimepita karibu 50 tumekuwa tukiweza kusumbuana na mitambo ili tuone kana kwamba mitambo yetu inaendelea vilivyo. Kwa hivyo tumekuwa na shida hapa na pale, lakini namshukuru baba wetu ya kwamba ameweza kutupa nafasi. Sasa mitambo yetu iko sawa sawa. Natumainia ya kwamba baba wetu alikuwa amekusudia ya kwamba pengine haya masaa ndiyo tungeweza kuwa pamoja. Nataka kusema rafiki yangu uweze kubarikiwa sana, wewe ambaye umeweza kuwa pamoja nami, wewe ambaye baba wetu ameweza kubariki akakupa nafasi ya kuweza kuungana nami tukiweza kuliangalia neno la baba wetu. Kwa siku ya leo nataka tuliangalie jambo ambalo ni muhimu sana katika maisha yetu, kwa sababu nataka tuangalie kuhusu hii miili yetu. Ni jambo ambalo tunasoma sana katika maandiko. Tunasikia ya kwamba miili yetu ni hekalu ya baba wetu wa mbinguni. Na kwa hivyo ni vizuri kujua kwa hakika Biblia inamaanisha nini wakati tunaambiwa ya kwamba miili yetu ni hekalu la baba wetu. Hayo ndiyo mambo ambayo nataka tuweze kuangalia, kwa sababu watu wengi huwa tunafikiria ya kwamba baba wetu ako mbali sana nasi, lakini maandiko yake inatuambia ya kwamba miili yetu ambayo ameweza kutupa ndiyo amekusudia ya kwamba apate nafasi ndani yetu na aweze kufanya kazi yake ikamilike ndani yetu. Kwa hivyo sisi ni vyombo ambavyo vimeweza kuchaguliwa na baba wetu ili vyombo hivi viweze kufanya kazi ambayo inastahili. Kwa hivyo nashukuru sana wale ambao watapata nafasi, baba wetu aweze kuwabariki sana. Na kwa hivyo nataka tuingie moja kwa moja katika kuangalia maandiko matakatifu ili tuone baba wetu amesema nini kuhusu miili ambayo ametupa, miili ambayo anakusudia iweze kuwa hekalu lake. Kwa hivyo tutaangalia katika kitabu moja ili tuweze kuendelea mbele. Tutaangalia katika Warumi 6 mstari wa 16. Hapo ndipo tutaweza kuanzia. Warumi ni 6 mstari ni huo wa 16. Na inasema hivi katika hicho kitabu ya kwamba tunaambiwa hivi: kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa hivyo tunasikia huyo ni Paulo ambaye alikuwa ananena na kusema ya kwamba yeye haonei Injili ya baba wetu haya, kwa sababu Injili hiyo ndiyo ambayo iko na uweza wa Mungu ambao unawaletea watu wokovu, wale ambao wanaamini, ikiwa ni Myahudi ama ikiwa ni Myunani. Mtu yoyote ambaye anaamini baba wetu wa mbinguni anapata wokovu kupitia kuweza kutii neno la baba wetu. Na ndiposa ni vizuri kujua ya kwamba Ni vizuri kujua ya kwamba neno la Baba wetu linasema nini kuhusu kila jambo, na ndiposa nikaonelea ni vyema tuweze siku ya leo kuweza kuangalia neno la Baba wetu linasemaje kuhusu miili yetu ikiwa ndiyo makao ya Baba wetu. Kuna nyimbo ambazo nimecheza hapo mwanzo, na hizo nyimbo ni nyimbo ambazo ni za kutia watu nguvu, ya kwamba inatuambia ya kwamba Masihi wetu ama Mwokozi wetu aliweza kupaa mbinguni ili sisi wenyewe tuweze kupata nafasi katika wokovu, ama aweze kutuandalia makao yale ambayo ameweza kutuagiza. Wakati watu wanasema ya kwamba mtu anasema ya kwamba ameokolewa, ama wakati mtu anasema ya kwamba ameokoka, na pengine mwili wake vile ambavyo anaweka ama vile ambavyo anakaa ni kinyume na maandiko ya Baba wetu, hayo ni mambo ambayo pengine hayataenda sawa sawa na maandiko ya Baba wetu. Na hayo ndiyo nataka tuweze kuangalia kwa siku ya leo, na naona watu wamezidi kuingia, tuzidi kuandamana. Nataka tusikie stanza moja, alafu sasa tuweze kuendelea pamoja, wale tumeanza pamoja na wale ambao wameweza kuingia kwa wakati huu, tuweze kupata nafasi ya kuanza pamoja na tutaweza kubarikiwa sana na Baba wetu.
Sisi tu wadhaifu Yashua, twakutazamia urudi, tubadili miili ya unyonge, utuvike ya utukufu. Sisi tu wadhaifu Yashua, twakutazamia urudi, tubadili miili ya unyonge, utuvike ya utukufu. Kila tunapoyawaza makao haya twaisubiri, tarumbeta yako Yashua, tukulakiwe mawinguni. Kila tunapoyawaza makao haya twaisubiri, tarumbeta yako Yashua, tukulakiwe mawinguni.
Asanti sana. Hata sisi wakati tunafikiria kuhusu makao ambayo Mwokozi wetu alienda kutuandalia, tunakaa kila wakati tukisubiri tarumbeta yake wakati italia ili tuweze kumlaki mawinguni. Asanti. Sasa tunaweza kuanza vizuri. Tuingie katika lesoni yetu ambayo inasema ni miili yetu, your body is the temple of God, ama mwili wako ni hekalu la Baba wetu. Nataka tuanze na maandiko ambayo Paulo aliweza kuandikia kanisa la Wafilipi katika Wafilipi 3 mstari wa 18 na 19 ambayo inasema hivi: maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kwa kuwa ni adui za msalaba wa Masihi. Huo ni mstari, ni katika Wafilipi 3 mstari wa 18, ya kwamba kuna watu wengi ambao wanaenenda na ambao Paulo aliishi kusema kuwahusu ama aliishi kupeana habari zao. Na wakati huu ambao andiko hili linaandikwa, anasema ya kwamba anasema kuwahusu hata kwa machozi, kwa kuwa watu hao ni adui za msalaba wa Masihi. Na mstari wa 19 inasema hivi: mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao ni katika fedheha zao, waniao mambo ya dunia.
Kwa hivyo tunasikia hawa watu mwisho wao ni uharibifu, na tunaambiwa Mungu wao ni tumbo na utukufu wao ni katika fedheha zao, na yale mambo ambao wanania ni mambo ya dunia. Kwa hivyo rafiki yangu, siku ya leo nataka tuweze kuangalia sisi kama wale watu ambao tunaamini Baba wetu, ama wale watu ambao tunamtafuta Mungu wa mbinguni. Sisi huwa twaweza tukahesabiwa pamoja na hawa watu ambao Paulo alikuwa anawanenea, ya kwamba hawa watu walikuwa ni watu ambao ni adui za msalaba wa Masihi, na ya kwamba hawa watu mwisho wao ni uharibifu, na pia Mungu wao ni tubu, na yale mambo ambao walikuwa wanania ni mambo ambayo ni ya ulimwengu. Kwa hivyo ni vizuri sisi wenyewe kuangalia ile mili ambayo tumeweza kupatiwa na Baba wetu, tunaitumia kwa ile njia ambayo inafaa, ili tuonekane ya kwamba sisi si maadui wa msalaba wa Masihi. Na hayo mambo ndio tutakuwa tukiangalia siku ya leo, ili tuweze kujua ya kwamba mtu wa Mungu anafaa kukaa namna gani, ama mtu wa Mungu ni vipi ambavyo hafai kukaa. Nataka tuangalie katika kitabu kingine, ni katika Wakorintho wa kwanza. Tutaangalia katika Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza, najua uko na Biblia yako hapo, fungua Wakorintho wa kwanza 5, tuangalie mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza 5, tutasoma mstari wa 9, tuteremshe kidogo, tutateremsha kidogo, tuone vile inasema. Wakorintho wa kwanza 5, mstari huo wa 9, tuone vile inasema. Tutateremsha kidogo hadi mstari wa 11. Kama uko na Biblia yako hapo, wale ambao wako na kalamu na karatasi, mtu aweza akaandika ili baadaye aweze kuangalia kana kwamba jambo ambalo tunalizungumzia hivyo ndivyo lilivyo. Na inasema hivi: niliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo, niliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Kwa hivyo tunasikia Paulo akiandikia kanisa la Wakorintho, aliwaambia ya kwamba wasienende na watu ambao wako na tabia kama hizi ambazo tumeweza kutajiwa hapa, ya kwamba wasienende, wasikule pamoja na watu ambao ni wazinzi, watu ambao ni wenye kutamani, watu ambao ni wanyang'anyi, watu ambao ni waabudu wa sanamu, na ya kwamba watu hao ni watu ambao mtu anafaa kujichunga sana nao. Na wakati Paulo aliandika maneno hayo, aliweza kuyafafanua vizuri na kuonyesha ya kwamba wale watu ambao alikuwa anaandika kuhusu ni wale watu ambao wanajiita ndugu, wale watu ambao wanasema ya kwamba wameokolewa, wale watu wanajiita ni watoto wa Mungu, lakini bado wanaenenda katika njia ambazo tumeweza kutajiwa. Wengine wanaenenda katika uzinzi, wengine wanaenenda katika kutamani, wengine wanaenenda katika unyang'anyi, wengine ni waabudu wa sanamu. Watu hao ambao ni wanajiita watoto wa Mungu, yule mtu ambaye ni ndugu ama dada ambaye ana tabia kama hizi ni mtu ambaye Paulo anasema ya kwamba mtu kama huyo msile pamoja naye, hata msikubali kuwa pamoja naye. Lakini hakuwa ananena kuhusu wale watu ambao hawamjui Baba wetu.
Kwa sababu hao watu ambao hawamjui Baba wetu wana nafasi ya kuweza kutubu na kuweza kuacha tabia zao na kuenenda katika ile njia ambayo inamfaa mtu wa Mungu. Lakini mtu ambaye anajiita ni mtu wa Mungu na amekataa kuacha tabia zake ambazo ni bovu, huyo mtu ndiye Paulo alikuwa anatuonya kuhusu. Tukisoma pia katika hicho kitabu tu Wakorintho wa kwanza, tusome 6, tutasoma sura ya 6, mstari pia mstari huo wa 9 bado. Kwa hivyo tutasoma katika Wakorintho wa kwanza 6. Nafungua Biblia yangu. Wa kwanza 6, tutaangalia mstari wa 9 ambao unasema hivi: au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala warawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba tunaulizwa, na ndiposa Paulo katika kuelezea mambo ambayo alikuwa ananenea, akasema ya kwamba hasemi msikue marafiki na watu kama hao, ya kwamba msikue pamoja na watu kama hao, kwa sababu hao watu tuko nao hata katika familia zetu, hao watu tuko nao hata wengine tunafanya kazi nao, hao watu tuko nao wengine ni majirani zetu. Lakini yule mtu ambaye anajiita ndugu, ambaye amejua neno la Mungu, ambaye anasema ya kwamba ameweza kuokolewa, lakini bado anaenenda katika mambo haya, tunaambiwa huyo mtu ndiye tunaambiwa tuchunge sana kuenenda naye, hata kula pamoja naye. Na Paulo akizidi kuelezea jambo hilo, anasema ya kwamba au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Kwa kweli wale watu ambao ni wadhalimu, hata mtu akiwa anasema ameokolewa, akiwa amesema amebatizwa na kujiita mwana wa Mungu, lakini akawa mdhalimu, akawa mtu ambaye ni mwasherati, akawa mtu ambaye anaabudu sanamu, akawa mtu ambaye ni mzinzi, akawa mtu ambaye ni mfiraji, akawa mlawiti, akawa ni mlevi, akawa ni mtu ambaye anatamani, akawa pia ni mtu ambaye ni mwizi, akawa pia ni mtu ambaye ni mtukanaji, na pia akawa ni mtu mnyang'anyi. Tunaambiwa hamjui ya kwamba watu kama hao hawataurithi ufalme wa Mungu. Na tukisoma katika mstari wa 11 katika Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 11 inasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Baba wetu Masihi na katika Roho wa Mungu wetu. Kwa hivyo tunasikia hata sisi wengine wetu tulikuwa tunaenenda katika njia hizo, lakini tukaoshwa, tukaweza kutakaswa na tukaweza kuhesabiwa haki katika jina la Masihi. Na tunasikia ya kwamba tukaweza pia hata kutakazwa katika Roho wa Mungu, na katika Roho wa Mungu wetu. Tunasikia pia tukaweza kutakaswa katika Roho wa Baba wetu. Tunasikia watu ambao hata ni wa Mungu, watoto wa Mungu, huenda hapo mbeleni walikuwa pia wanaenenda kama kwa njia ambazo tunaambiwa, lakini wakati waliweza kutakaswa, wakati waliweza kuoshwa, wakati waliweza kuhesabiwa haki, hao watu wakakuwa tena hawaenendi katika njia hizo, wakakuwa sasa wanaenenda katika njia za haki na katika njia za kumtii Baba wetu. Tuangalie katika kitabu kingine katika Mathayo. Tutaangalia katika Mathayo 23, tuangalie mstari wa 24 na 25. Kwa hivyo katika Mathayo 23, fungua Biblia yako, nikifungua yangu ni Mathayo 23. Tutaangalia huo mstari wa 24 na mstari wa 25 ambayo inasema, viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Kwa hivyo tunasikia hapa ni viongozi ambao walikuwa wanaandikiwa ya kwamba walikuwa ni watu ambao ni vipofu, kwa sababu walikuwa wanaangalia yale mambo ambayo ni madogo sana, na kuweza na kuwa wao wenyewe walikuwa wanashiriki mambo hata ama dhambi ambazo zikionekana ni kubwa sana. Tunaambiwa ya kwamba hao watu ni wanafiki kwa sababu tunaambiwa ya kwamba wanasafisha kikombe nje, lakini ndani kimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Kwa hivyo tunasikia mtu wa Mungu anafaa kuangalia mambo yote na kukaa amejilinda na yale madogo hata yale makubwa, na pia si kusafisha tu nje ama kuweza kuangalia yale mambo ambayo yanaonekana na watu, si kuweza kuangalia tu yale mambo watu wataniona kwa njia gani, si kufanya mambo ambayo yataonekana. Lakini Baba wetu ambaye anaangalia katika moyo wa mwanadamu, ambaye anaangalia ndani, ni vizuri kujiuliza anaona nini wakati anaangalia katika moyo wangu. Anaona nikiwa msafi ama anaona ya kwamba mimi ni mtu ambaye ni mnafiki? Kwa sababu tunaambiwa hawa ni watu ambao ni wanafiki na watu wamejaa unyang'anyi na watu ambao hawana hata kiasi. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia sana sana ndani yetu kunakaa namna gani. Tukiangalia kitabu kingine katika Mhubiri, ni kitabu ambacho huwa napenda sana. Tutaangalia katika Mhubiri. Fungua Biblia yako, Mhubiri 6 mstari wa 9, tuweze kusoma vizuri. Hii yangu inasema ni wimbo ulio nafikiria nimeweza kukipata. Ni Mhubiri. Tusome Mhubiri 6 mstari wa 9, tuone inasema namna gani. Mhubiri 6 mstari wa 9 ambayo inasema hivi: ni heri kuona kwa macho kuliko kutangatanga kwa tamaa. Hayo nayo ni ubatili na kujirisha upepo. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba ni heri kuona kwa macho kuliko kutangatanga kwa tamaa. Hayo nayo ni ubatili na kujirisha upepo. Ya kwamba kuna watu ambao pengine wameweza kuingia katika kusanyiko la wale ambao ni watakatifu ama kuingia katika kanisa, lakini mambo ya kuangalia nje na kutamani mambo yale ambayo si ya baba wetu, ambayo hayafuatani na mafundisho ya baba wetu, wakawa bado wako nao. Na ni vile tumesomewa pia katika Wakorintho tukaambiwa sisi pia wengine wetu tulikuwa tunatembea katika njia hizo, lakini sasa wakati tulioshwa na wakati tulitakaswa na kuhesabiwa haki, hizo njia tuliweza kuziacha. Lakini yawezekana kuna watu ambao kama vile Paulo alikuwa anasema ya kwamba kuna watu ambao wanawanenea hata kwa machozi, kwa sababu katika mienendo yao ni watu ambao wanaenenda kinyume ama ni maadui wa msalaba wa Masihi. Na hapa katika Mhubiri tunasikia ni heri mtu kuona ama kufanya mambo hayo kuliko kukaa ndani yake anatangatanga kwa tamaa. Kwa hivyo ni vizuri mtu wa baba wetu awe mtu ambaye ametulia, mtu ambaye ameachana na njia ambazo si mzuri, na akafuata njia ambayo iko safi bila kutangatanga, bila kuwa na tamaa. Tukisoma pia katika hicho kitabu cha Mhubiri 10 mstari wa 17, tusikie inasema namna gani. Ni Mhubiri 10 mstari wa 17 ambayo inasema heri kwako Heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu. Mstari wa 17 inasema, heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu, na wakuu wako hula wakati ufaao, ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi. Kwa hivyo tunasikia hata wafalme hata wakuu tunasikia wanapata chakula wakati ambao unafaa, ili waweze kupata nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi. Na sisi pia ni vizuri kuangalia wakati tunafanya mambo, tunafanya mambo wakati ambao unafaa, wakati ambao unastahili, ama ni kuvutwa na mambo na kukua ya kwamba hatuna kiasi, ya kwamba tumejaa ulevi, ya kwamba ni mambo tu tunatafuta mambo ya kututia nguvu, ama tunafuata tu mambo kwa kuwa sisi ni walevi. Tuweze kuangalia katika hayo maandiko tukaona ya kwamba kulingana na vile tumeweza kuangalia, kuna njia ambayo mtu wa baba wetu anafaa kuenenda nayo. Kuna njia ambayo mtu wa baba wetu anafaa kufanya mambo yake katika njia fulani. Kwa hivyo tunaambiwa ukiweza kuangalia haya maandiko vizuri, ukiweza kuyaangalia haya maandiko vizuri, pengine utaweza kusikia mengine ni mazito na mengine yameweza kuwa pengine hayaeleweki vizuri, lakini kulingana na vile moyo wa mtu ulivyo, hivyo ndivyo pengine kunaye ameona hayo mambo ni mambo magumu, kunaye ameona haya ni mambo ambayo yako rahisi. Na tunaambiwa ya kwamba hayo mambo yanaachana. Kuna yule ameelewa, pengine kuna yule ambaye hajaelewa. Ni mambo ambayo tumesoma tofauti na kusikia ya kwamba mtu anafaa kujichunga. Na ni vizuri ya kwamba sisi ama watu wengi wanafahamu umuhimu wa kuweka miili yetu ikiwa safi, kama vile tumeambiwa ya kwamba ndiyo makao ya Roho Mtakatifu. Wakati tunaweka miili yetu ikiwa safi, Roho wa Baba wetu atapata nafasi, atapata mahali pa kuweza kukaa na kuweza kufanya kazi yake. Na tunaambiwa hivi, also there are many who have in times past received the Spirit, na kwamba kuna wengine hapo mbeleni wameweza kupokea Roho, but then have turned to their old lust, lakini kwa sasa wameweza kuzirejea zile njia zao za tamaa. Kumbuka tunasoma hiyo lesoni ya kwamba miili yetu ni hekalu la Baba wetu. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba kuna wale ambao labda Roho wa Baba wetu aliweza kupata nafasi, lakini wakaweza kurudi katika yale mambo ambayo ni ya tamaa. Then grieving him and separating themselves from the power of gifts which he gave them. Kwa hivyo tunaambiwa hao watu pengine wakaweza kumdhalau, wakaweza kumfanya aweze kuhuzunika, na wakaweza kujiweka kando na nguvu na vipawa ambavyo vinatoka ama ambavyo walikuwa wamepewa na huyo Roho Mtakatifu. Now some will say the gift and calling of God are without repentance. Ya kwamba kuna wengi watasema ya kwamba yale mambo ambayo Baba wetu anapeana si mambo ambayo ataitisha mtu. Na hilo andiko ambalo linasema hivyo, huwa tunaona mambo kama hayo katika Warumi. Nataka tuangalie katika kitabu cha Warumi 11, Warumi 11 mstari wa 29, ambayo huwa inasema hivi: kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Ya kwamba karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Ya kwamba kuna wengi ambao wanaamini ya kwamba Karama za baba yetu ama ya kwamba tunaambiwa karama za baba yetu hazina majuto wala mwito wake. Hata baba wetu akiweza kuita mtu ya kwamba hawezi, huyo mtu hawezi kujuta. Lakini vizuri tuangalie, kwa sababu hilo ni la kweli. Baba wetu akiweza kukupa kitu na kukuweza pia hata kukuita, ukifuata zile njia ambazo amekuagiza, ukiweza kufuata maagizo yake, hutaweza kujuta. Lakini ni vizuri kuangalia ya kwamba kuna mtu ambaye tunaona katika Mathayo 25, Mathayo 25, nataka tuangalie, ambaye aliweza kuenda na akaweza kuficha talanta ambayo alikuwa amepewa na baba wetu, akaweza kuificha katika ardhi. Ni katika Mathayo 25, tuangalie mstari wa 25 ambayo inasema hivi: basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Kwa hivyo hata kama tutasema ya kwamba talanta za baba wetu hazina majuto, ni vizuri kujua ya kwamba tunapewa mfano wa mtu ambaye aliweza kupewa talanta lakini akaweza kwenda na kuizika katika ardhi. But not ignorant of the meaning here, our temple or bodies are likened unto the earth, since from dust they are made and will return. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba hapa tusikose kuelewa maana, kwa sababu miili yetu ni hekalu, ama miili yetu imefananishwa pia na ardhi, imefananishwa na ardhi kwa sababu sisi ni dust ama sisi ni vumbi, na katika vumbi tutaweza kurejea. Kwa hivyo wakati tunapewa mfano hapa ya kuwa kuna mtu ambaye alipewa talanta akaweza akaenda kuizika katika ardhi, tusione mtu ambaye anaenda kuchimba mahali ya kwamba baba wetu alimpatia kitu akaenda akachukua jembe akachimba mahali akaweka akaficha, lakini ni mtu ambaye alipewa talanta, pengine akapewa talanta ya kuhubiri, mwingine akapewa talanta ya kuwa mwalimu, mwingine akapewa talanta ya kuweza kuchunga roho za watu wengine, lakini hiyo talanta akaweza kuificha na kuiweka katika mwili wake, ambao tunaambiwa akaenda akaficha katika ardhi. Kwa hivyo ardhi hapa inafananishwa na miili yetu, na tunaambiwa ya kwamba kuna wachache sana katika ulimwengu ambao wamewahi kupokea Roho Mtakatifu. Na hapo pengine tukiambiwa hivyo yaweza ikaonekana ni jambo ambalo pengine halifai, lakini ni kweli hivyo. Tunaambiwa ya kwamba ni wachache sana ambao kwa hakika wameweza kuwahi kupokea Roho wa Baba wetu. Watu ni wengi ambao wanasema wamejawa na Roho Mtakatifu. Watu ni wengi ambao wanasema ya kwamba wako na Roho, lakini kama vile tulisoma katika zile lesoni ambazo zimepita, tukaona ya kwamba mtu ambaye ako na Roho wa Baba wetu ni mtu ambaye ako na uwezo wa kukaa na kufuata maandiko ya Baba wetu kama vile alivyo. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba ni wachache sana wameweza kupokea Roho Mtakatifu. Na sana sana wale ambao wanaishi katika utajiri, kwa sababu ni vigumu sana mtu kuweza kuzaa matunda mahali ambapo pamejaa mimba. Wakati maandiko Biblia huwa inatupatia mfano ya kwamba kuna mbegu ambazo ziliweza kuwekwa mahali, zingine zikawekwa zikamea, lakini zikaweza kuzuiwa ama zikazuiwa zisiweze kuzaa mazao kwa sababu mimba ilikuwa mingi, ya kwamba watu wengi hawawezi kupokea Roho Mtakatifu kwa sababu Katika miili yao kuna mambo mengi ambayo wamekataa kuyaondoa ama kuyakana ili Baba wetu aweze kupata nafasi. Nataka kuweza kuappreciate wale ambao tuko nao. Naona kuna wao ambao wameweza kuwa nasi kama James Watale, Michael Masira, Lucy Jos, Gladys Wambui, John Muraya, Kamau Kiongo, Samuel Degwa, Kirago Kabera. Baba wetu aweze kuwabariki kwa kuweza kupata nafasi kuweza kuwa pamoja nasi. Kirago unasema happy Sabbath bro. Mimi pia nasema uwe na sabatu ambayo iko na furaha. Lucy Jos unasema unaweza kufuata niweze kubarikiwa. Pia na wewe barikiwa na Baba wetu. Nataka tuweze kuingia katika sehemu ya pili ya hiyo lesoni, lakini kabla tuingie katika hiyo sehemu ya pili, nataka tusikie stanza moja hapa ambayo ni ya watu ambao wanajiita Team Ruiru Movement. Ukiweza kuingia YouTube utaweza kupata nyimbo zao. Uweze kutafuta Team Ruiru Movement. Utaweza kupata nyimbo zao. Kwa hivyo nataka nicheze stanza moja tu ya wimbo wao moja hapa, alafu tuweze kuingia katika sehemu ya pili ya hii lesson yetu.
Je, ni nani atakayepanda?
Kwenye mlima wako Elohimu,
Je, ni nani atakayesimama?
katika patakatifu pa Bwana.
Je, ni nani atakayepanda?
Kwenye mlima wako Elohimu,
Je, ni nani atakayesimama?
katika patakatifu pa Bwana.
Yule aliye na mikono safi,
Pia mwenye moyo mweupe,
asemaye kweli kwa moyo wake,
aendaye kwa ukamilifu.
yule aliye na mikono safi,
Pia mwenye moyo mweupe,
asemaye kweli kwa moyo wake.
aendaye kwa ukamilifu.
Je, ni nani atakayekaa?
Katika hema yako Elohimu,
Ni nani huyo atakayefanya?
maskani yake kilimani chako.
Je, ni nani atakayekaa?
Katika hema yako Elohimu,
Ni nani huyo atakayefanya?
maskani yake kilimani chako.
Yule aliye na mikono safi,
Pia mwenye moyo mweupe,
asemaye kweli kwa moyo wake,
aendaye kwa ukamilifu.
yule aliye na mikono safi,
Pia mwenye moyo mweupe,
asemaye kweli kwa moyo wake.
aendaye kwa ukamilifu.
Asante sana. Nashukuru Baba wetu. Nimeweza kuona kuna wengi ambao wanafuatana nasi katika vikundi tofauti tofauti. Baba wetu aweze kuwabariki na aweze kuwafanyia mema. Najua tukiweza kuendelea katika hii lesoni tutaweza kupata jambo. Tumeingia katika sehemu ya pili, na kwa sababu tulikuwa na shida kubwa ya mitambo, singetaka tuweze kutumia muda mkubwa ama muda mwingi, kwa sababu pia ni siku ambayo ni ya kupumzika, tusiweze kuchoka sana, sababu yetu pia tulale kuwa watu ambao wamechoka. Nataka tuende katika mara moja katika sehemu ya pili ya hilo funzo letu, tuone ya kwamba tumeweza kuambiwa ya kwamba hakuna mtu awezaye kuzaa matunda katikati ya mimba mingi. Na tukaambiwa ya kwamba nataka sasa katika sehemu ya pili nataka tuangalie Masihi wetu aliweza kuliangalia hili jambo kwa njia gani. Aliweza kuitazama miili yetu kwa njia gani na Roho Mtakatifu kwa njia gani? Kwa sababu hilo ndilo jambo ambalo tunajifunza siku ya leo, ya kwamba miili yetu ni hekalu la Baba wetu, ama miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Sasa tutaingia practically kuona ni vipi miili yetu ni makao ya Baba wetu. Tumekuwa tu tukisoma maandiko ya kutuonyesha ya kwamba kuna jinsi mtu wa Mungu anafaa kukaa. Sasa nataka tuangalie katika kitabu moja hapa, katika Mathayo 9, tutasoma katika Mathayo 9 mstari wa 14 tutateremsha hadi 17, ambayo inasema hivi: wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakisema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga bali wanafunzi wako hawafungi? Yeshua akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipo tatuka huzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viraba vikuukuu, na kama wakitia vile viraba hupasuka, divai ikamwagika na viraba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viraba vipya, vikahifadhika vyote. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba hapa tunaona Mafarisayo wakimwendea Masihi na kumuuliza, mbona wanafunzi wako hawafungi, hawajinyimi chakula? Wale ni wanafunzi wa Yohana ambao walimwendea Masihi, lakini wao wakasema wao walikuwa wanajifunga, wanajinyima chakula, lakini tunaona Mwokozi wetu akiwaambia ya kwamba hakuna mtu ambaye wakati bwana harusi yako pale, hakuna mtu ambaye anajinyima, lakini wakati bwana harusi atakapoondolewa, wakati huo wataweza kufunga na wataweza kujinyima. Na pia tunaambiwa ya kwamba hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuku. Hapa ndiyo nataka tuweze kuangalia wakati Mwokozi wetu ananena kuhusu divai ambayo ni mpya, na pia kuongea kuhusu nguo ambayo ni mpya, anaongea kuhusu Roho Mtakatifu. Na wakati anaongea kuhusu nguo ambayo ni zee ama nguo ambayo ni kuu, na pia kuongea kuhusu hizi vitu ambavyo vimeitwa viriba ama chupa ambayo ni mzee, hapa pia anaweza kumaanisha miili yetu. Na tunaambiwa ya kwamba miili yetu ambayo ni hekalu ama ni makao ya Roho Mtakatifu, ya kwamba sisi kwa wakati kwa siku hizi tukiweza kuyakubali maneno ya Mwokozi wetu kama watoto wake na kukubali mapenzi yake, tunaambiwa ya kwamba tutaweza kuelewa hivyo ya kwamba kutoka wakati Mwokozi wetu aliweza kupaa na kuelekea mbinguni katika mlima ule wa Mizeituni, hadi siku ambayo Roho Mtakatifu aliweza kuwateremkia mitume, wakati huo mitume walifaa kuwa ni wakati ambao wanaweza kufunga, ni wakati ambao wanafaa kujinyima wakiweza kugojea hicho kipawa cha Roho Mtakatifu. Na hapa ambapo tunaambiwa ya kwamba haingewezekana ya kwamba katika ile mili ambayo ilikuwa ni mizee, ambayo inafananishwa na nguo ambayo ni kuu, na pia inafananishwa na viriba ambavyo ni vikuu, ya kwamba hayo mambo yanafananishwa na miili yetu, ya kwamba haingewezekana Roho wa Baba wetu kukaa katika miili kama hiyo. Na ndiposa tunaambiwa kiraka, ukichukua kiraka nguo ambayo ni mpya ukashonelea kwa nguo ambayo ni mzee, hata ile shimo itaweza kupanuka. Na pia ukachukua divai ukatia mahali ambapo ni katika kiriba ambacho ni mzee, tunaambiwa ya kwamba itaweza kuraruka. Kwa hivyo kuna kazi ambayo inafaa kufanyika katika miili yetu ili ikubalike na Baba yetu kuwa makao yake. Hata sisi katika manyumba ambayo tunakaa, kuna nyumba hata ukapewa hutaweza kuingia na kukaa pale kwa sababu pengine imejaa uchafu wa kila aina. Lazima utasafisha uweze kuleta vitu vyako na uweze kupata makao mahali pale. Kwa hivyo hata Roho wa Baba wetu ili aweze kupata nafasi katika mwili wa mwanadamu, ili aweze kupata makao katika mwili wa mwanadamu, kuna kazi ambayo inafaa kufanyika kwa huo mwili kuweza kusafishwa ili uweze kuwa makao mazuri ya kukaa, ya Roho Mtakatifu kukaa. Kuna andiko nataka tuweze kuangalia katika Ufunuo. Ufunuo ni andiko ambalo nalipenda sana na ni katika Ufunuo wa Yohana. Tutasoma sura ya 3, tutasoma mstari wa 20 ambayo inasema hivi. Huyu ni Mwokozi ama Masihi wetu ambaye anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Kwa hivyo hapa tunasikia Mwokozi wetu akisema ya kwamba yeye amesimama mlangoni akiweza kubisha, na yule mtu ambaye atasikia na kuweza kufungua mlango, anasema ya kwamba ataweza kuingia kwake na kukula pamoja naye. Na tunaambiwa ya kwamba huyo mtu ambaye atamruhusu Mwokozi kukaa ndani yake na kuweza kushinda mambo ya ulimwengu na kuweza kuhifadhi Mwokozi akiwa ndani yake ama Roho wa Baba wetu akiwa ndani yake, ya kwamba huyo mtu ataweza kupata nafasi ya kuketi pamoja na Mwokozi katika kiti chake cha enzi, na pia ataweza kama vile na yeye Mwokozi aliweza kuruhusiwa na Baba wetu kuketi katika kiti chake cha enzi. Na huu ni ujumbe, ukisoma katika mstari wa 24, pole 22, ni ujumbe ambao unaelekezwa kanisa, kwa sababu inasema hivi: yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo yalikuwa yananenewa kanisa, watu ambao wameweza kuitwa, watu ambao wameweza kumkaribia Baba wetu, watu ambao wanasema ni watoto wa Mungu, watu ambao wanasema wameokolewa, ya kwamba hawa watu ndio wananenewa maneno haya ya kwamba Mwokozi angali katika mlangoni akiweza kubisha, na si milango ya nyumba zile tuko nazo, ni milango ya mioyo yao ama ya roho zao, akitafuta nafasi aweze kukaa. Na mtu kufungua mlango, mtu aweza akajiuliza, Mwokozi anataka nifungue mlango kwa njia gani? Anataka nifungue mlango kwa sababu ni jambo ambalo pengine watu wengi waweza wakashindwa. Mimi nimemwamini Mwokozi na mimi najaribu kukaa katika njia ambazo zinastahili, lakini yawezekana Mwokozi akakuwa bado anabisha katika moyo wangu. Ndugu ama rafiki yangu, nataka nikwambie ya kwamba hilo ni jambo ambalo lawezekana, ya kwamba Mwokozi akakuwa bado hajapata nafasi ndani yako. Kama vile tumesikia ya kwamba ni watu wachache sana ambao wameweza kupata Roho ambaye ni wa kweli na ambao Baba wetu anawahesabu kuwa ni watoto wake. Na Nataka turejee kwanza katika kitabu ambacho tuliweza kuanzia nacho, na ni vizuri kwa sababu tutaweza hata kuwashirikisha wale ambao pengine wameweza kupata kama tumeendelea. Tulikuwa tumesoma katika kitabu cha Wafilipi 3, tukasoma mstari wa 18 ambayo ilikuwa inasema, maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambieni hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Masihi. Na hawa watu ambao Paulo alikuwa anawanenea ni watu ambao walikuwa katika kanisa, ni watu ambao walikuwa wameokolewa, ni watu ambao walikuwa pengine hata wamebatizwa, ni watu ambao walikuwa wanakaa katika makusanyiko. Na tunaambiwa watu hawa hata kama walikuwa wamefanyiwa hayo mambo, ya kwamba walikuwa hata wamebatizwa, ya kwamba hata walikuwa wameingia katika kanisa na kuweza kujua hata neno la Baba wetu, watu hao ndio Paulo ananenea ya kwamba ni wengi, maana wengi huenenda. Ananenea ni watu wengi ama hata ambao wamemjua Masihi, ndio ananenea ya kwamba maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambieni hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Masihi. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waaminio mambo ya dunia. Na tunasikia ya kwamba watu haitoshi mtu kusikia injili ambayo ni ya kweli. Haitoshi tu kusikia neno la Baba wetu na kuweza kulikubali na kuweza kubatizwa na kuweza kukaa katika kanisa. Haitoshi, kwa sababu Baba wetu ako na haja na kupata makao ndani yako. Ako na haja ya kufunguliwa mlango ili aweze kupata nafasi ndani yako. Na hili tukienda kumalizia hii lesoni, tutaona ya kwamba kuna uwezekano mkubwa mtu akasikia neno, mtu akaweza kubatizwa, lakini ikawa kuna jambo ambalo halijafanyika kwake, na kwa kweli ikuwe ya kwamba hahesabiki kama mtoto wa Baba wetu, na pengine asipate nafasi ya kupata uzima wa milele. Na nataka tuongezee tu huo mstari wa 20 katika Wafilipi 3 ambayo inasema hivi: kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena twamtazamia Mwokozi Bwana Yeshua Masihi, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vyote viwe chini yake. Kwa hivyo tunasikia sisi ambao tumeweza kulijua neno la Baba wetu, ambaye tumeweza kuokolewa, sisi mambo yetu uwenyeji wetu si hapa. Uwenyeji ni ule utakaotoka kule mbinguni, na Masihi yetu ndiye ambaye atatoka huko. Huko ndio tunatazamia Mwokozi wetu aweze kutoka huko, na tunaambiwa ataweza kubadili mili yetu ambayo ni ya unyonge, ili iweze kufanana na mwili wake ambao ni wa utukufu. Na katika wakati huu ambao tuko na mili ambayo ni ya unyonge, tunafaa kuishi kwa njia gani ili huyu Mwokozi ama Roho wa Baba yetu akapata nafasi ndani yetu. Hayo ndiyo mambo ambayo tunaangalia, kwa sababu miili yetu inafaa kuwa makao ya Baba yetu, miili yetu inafaa kuwa makao ya Roho Mtakatifu. Lakini ni wengi sana ambao hata kama wamesikia neno la Baba wetu, hata kama wengine wamebatizwa, ni wengi sana ambao wamekataa kuufungua mlango ili Mwokozi wetu na Roho wa Baba wetu aweze kupata nafasi ndani yao. Tutasoma katika kitabu kingine tutasoma katika Mitume 1 mstari wa 3. Tusome katika Mitume 1 mstari wa 3, tuweze kusikia vile ambavyo tunaambiwa ni katika kitabu cha Mitume 1 mstari wa 3. Na hapo ni mahali ambapo nilikuwa nimeelezea ya kwamba wakati kabla ya mitume kuweza kuteremshiwa Roho Mtakatifu, ya kwamba walifaa Kukaa wakikesha ili waweze kupata kile kipawa ambacho walikuwa wameambiwa wasitoke mahali pale kabla hawajapata hicho kipawa. Kwa hivyo ama kupata Roho Mtakatifu. Nataka tuangalie katika Matendo ya Mitume 1 mstari wa 3 ambayo inasema wao wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Baba yetu. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba hili ni jambo ambalo tulikuwa tunaiangalia, ya kwamba tukaona ya kwamba walikuwa wawe wanajinyima chakula, wanafunga, na tunaambiwa we know that from the Passover to Pentecost is 50 days. Kwa hivyo kutoka Passover hadi Pentecost ni siku 50 kulingana na sheria ya Kiyahudi. 3 days of this Yeshua was in the scepter for 40 days after he showed himself to many people. Ya kwamba siku tatu ya hizo Mwokozi wetu alikuwa katika pale katika kaburi, na tunaambiwa ya kwamba na siku 40 kama vile tumesoma katika Matendo ya Mitume 1:3, ya kwamba alikuwa anawatokea watu wengi. Tunaambiwa ya kwamba tunaona ya kwamba zinabaki siku 7, kwa sababu tumesikia kutoka siku ya Passover na Pentecost zilikuwa siku 50, na kwa hivyo tunaona ya kwamba siku 3 akakaa katika kaburi na siku 40 akakuwa anawatokea watu wengi. Kwa hivyo zinabaki siku 3 ili Mwokozi wetu apate nafasi ya kuweza kupaa. Na kwa hivyo tunaambiwa hizo siku 7 hadi siku ya Pentecost ya mitume iliwabidi wakae wamefunga wakigojea kupata hicho kipawa cha Roho Mtakatifu. Na ni vizuri tujue ya kwamba hata kama hawa walifanya hivyo, tujue ya kwamba si lazima mtu yeyote ambaye atafunga kwa siku 7 akaweza kukipokea hiki kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni wengi hata baada ya hizo siku 7 watakuwa bado mili yao haijaoshwa na haijakuwa tayari kuwa makao ya Baba yetu. Na ni vile tu nimeweza kuelezea, tunaambiwa ya kwamba ni vile tu tulikuwa tumeonelea ya kwamba hauwezi ukaingia nyumba, hata nyumba yako ukaijenga, hauwezi kumaliza kujenga, kuweka paa na kuweka viti na kukaa. Lazima uoshe uchafu vizuri na uweze kuisafisha ikakuwa nzuri. Nataka niangalie comments kadhaa. Naona kuna rafiki hapa anajiita Raja wa Wanjiku, ambaye anasema stop preaching other people's religion, brainwashing Africans is not good. Go back to our roots bro. Na haya ni mambo ambayo tutayaangalia, ya kwamba anasema ya kwamba Waafrika wamekuwa wakifundishwa mambo ambayo ni ya wazungu. Anasema tuweze kurudia our roots. Na our roots Wanjiku, najua ya kwamba pengine anasema ni zile njia za Wakikuyu. Haya ni mambo ambayo tutakuja kuangalia, tujue ya kwamba sisi Wakikuyu hayo mambo yetu ambayo tulikuwa tunafanya yalikuwa pengine ni mambo ambayo yanastahili, lakini pengine kabla tufike katika lesoni hiyo, ningetaka kuweza kukusomea andiko moja tu ili uweze kujua vile ambavyo inafaa. Nataka kusomea tu katika kitabu moja. Nisome Biblia yangu inafungua polepole. Nataka nikusomee
Umenipea yangu yote, yako yote.
na nikiweza kufungua nataka tusome katika kitabu cha Waefeso. Nikiweza kufungua hilo andiko, kuna rafiki yangu mwingine hapa Ambaye anajiita William ambaye anasema motivating. Niseme ya kwamba baba wetu aweze kukubariki. Ya kwamba unasema ni jambo ambalo linatia mtu nguvu. Kwa hivyo nilikuwa nataka nisome katika kitabu hiki ambacho ni Waefeso 2 mstari wa 11 na 12 na 13. Kwa ajili ya rafiki yangu ambaye ni Wanjiku na pengine wengine ambao hawajapata nafasi ya kuelewa vizuri vile mambo ya baba wetu yanakaa. Inasema hivi katika Waefeso 2 mstari wa 11 inasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Waisraeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo ninyi mliokuwa bali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Masihi. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba sisi ambao tunaitwa watu wa mataifa, ambao ana mtu wa mataifa kulingana na andiko hili ni mtu ambaye si mtu wa Israeli, ya kwamba sisi tulikuwa ni wageni wasio na maagano ya ahadi, na tulikuwa hatuna tumaini, na tulikuwa sisi hatuna Mungu. Kwa hivyo tukiweza kurejelea kama vile unasema ya kwamba tuweze we go back to our roots, tutaweza kurudi katika nyakati ambazo hatuna Mungu. Na mimi Mungu ambaye naweza kumhubiri hapa ni Mungu ambaye pengine si yule Mungu ambaye amehubiriwa watu wengi, Mungu wa wazungu. Mimi hapa naweza kuhubiri kuhusu Mungu wa Israeli, na ni mambo ambayo tutaweza kuangalia kwa sababu huyu Mungu ama baba wetu pia ako na jina lake, si kama vile watu wengi wameweza kuhubiriwa. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo baba wetu akitupa nafasi tutaweza kuyaangalia na tutaweza kuzidi kubarikiwa. Kwa hivyo mimi najaribu kuelezea watu na kuweza kuwasaidia kuweza kupanuka katika fikra zao, na najua ukizidi kutufuata baba wetu atazidi kukubariki, na tutajua ya kwamba tutarudi katika njia zetu za kwanza, ama kuna njia ambazo tunafaa kuziendea. Na kwamba naona dakika si mingi ambazo zimebaki, ya kwamba tunaona ya kwamba tunafaa kumtafuta baba wetu, hata wale ambao wamepata kumjua baba wetu wanafaa kunyima miili yao, wanafaa kujaribu kunyima miili yao ili kuweza kuondoa mambo yote ambayo tulikuwa tumeambiwa na Paulo pale kwanza. Watu ambao tusikuwe na watu ambao fikra zao zinatekwa na mambo ambao wanatamani mambo ambayo yako pale nje, ama mambo ambayo yako kando na baba wetu, ili samahani. Kwa hivyo simu yangu inaniambia tunaelekea masaa ya saa 3. Nilikuwa nafikiria tukiweza kufika wakati huo tutakuwa tumemalizia. Lakini tunataka kumalizia ya kwamba ni vizuri hata yule mtu ambaye amejuana na baba wetu, mtu ambaye ameweza hata kubatizwa, mtu ambaye anasikia ya kwamba bado hajafungua mlango, ama kwamba roho wa baba wetu bado hajapata nafasi ndani yake. Ni wakati ambao ni wa kusafisha mwili wako, ni wakati wa kusafisha nyumba yako, ni wakati ambao ni wa kuweza kutayarisha nyumba yako ili roho wa baba wetu aweze kupata nafasi ndani yako. Kwa hivyo na haya yanawezekana ukisikia ya kwamba mwili wako Ukisikia ya kwamba mwili wako haukai kama vile Baba wetu anataka, ya kwamba unakuta mambo mengi, kuna mambo mengi tumesikia miili yetu ni minyonge, ya kwamba utajipata mwili wako unalemewa na mambo fulani, pengine ni mambo ya chuki, ni mambo ya hasira, ni mambo mengi ambayo tumetajiwa. Inabidi uweze kunyima mwili wako ili ukaweza kukubali mapenzi ya Baba wetu. Nataka tuweze kuangalia katika Mathayo 4. Mathayo 4 huwa tunapata ya kwamba Mwokozi wetu aliweza kujaribiwa katika Mathayo 4. Mathayo 4 tutaangalia mstari, tunaweza anzia mstari wa pili tukaweza kuona inasema nini katika Mathayo 4. Tukisoma mstari wa pili inasema hivi: akafunga siku 40 mchana na usiku. Huyu ni Mwokozi wetu, na tunaambiwa hiyo siku ya 40 akaweza kuona njaa. Kwa hivyo yeye aliweza kufunga siku 40 mchana na usiku. Ni jambo ambalo linawezekana hata kwa mwanadamu, na tujue ya kwamba huyu ambaye alikuwa anafunga hivi alikuwa ni mtoto wa Mungu na anafunga siku 40 akiweza kutimiza mapenzi ya Baba wetu. Na sisi wakati tunajisikia ya kwamba kwa kweli tumelijua neno la Baba wetu, kwa kweli pengine hata tumeweza kubatizwa, lakini tunajikuta ya kwamba fikra zetu, mawazo yetu ama miili yetu haikai, haitulii kufanya mapenzi ya Baba wetu. Na ni vizuri tuige mfano kama huyu wa Mwokozi wetu, ili na sisi tuweze kufanya miili yetu iweze kutii. Kwa hivyo tunasikia Mwokozi wetu alikaa siku 40, na hiyo siku ya 40 akaweza kuona njaa, na tunajua ya kwamba kuna mambo ambayo aliweza kujaribiwa na akaweza kushinda. Pia mtu anafaa kufunga hivyo hadi wakati atasikia. Na kwa kweli ukifunga zile siku za kwanza pengine mtu atasikia hana nguvu, lakini ukiendelea unakuta umezoea na pengine mwili wako unaanza kukula ile mafuta ambayo uko nayo, ile maso ambayo uko nayo, na unakuta ya kwamba unaweza ukaenda siku kadhaa pengine ukikunywa maji peke yake, na utakuta ya kwamba wakati huo ambao umejinyima chakula na furaha zile zingine, hutaweza kufikiria mambo ya mwili, ya kwamba wakati huo unakuwa ni wakati mzuri wa kuweza kufikiria Baba wetu. Naona rafiki yangu Kamanda anacheka sana hapa. Sijui mbona amecheka hivi, lakini nafurahia ya kwamba tuko pamoja, kwa sababu ningekuwa peke yangu pengine singekuwa na nguvu ya kuweza kuendelea. Na pia kuna rafiki yangu Peterson Bugus ambaye anasema message iko sawa na anasema it's a nice sermon. Baba wetu azidi kuwabariki, tuzidi kuendelea. Tukiweza kumalizia, tunasikia ya kwamba wakati mtu anafunga, ya kwamba hili jambo linaweza kutayarisha mwili wake ili aweze kupokea Roho Mtakatifu. Na hapa ndipo mtu anapata ule ubatizo ambao ni wa Roho Mtakatifu. Wakati mtu anapokea Roho wa Baba wetu, hapa ndipo anapata anapata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na nataka tuangalie hilo andiko ambalo liko katika kitabu cha Yohana, ni kitabu cha Injili ya Yohana. Tutaangalia 3, kitabu cha Injili ya Yohana 3, mstari, nataka kuangalia tusome mstari wa 3 ambayo inasema, Yeshua akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Na tunasikia huyu ni mtu, kuna mtu ambaye ukianzia moja utasikia ni mtu ambaye alimwendea Mwokozi wetu usiku akitaka kujua mtu anafaa Kufanya nini? Nisome kwa haraka kuanzia hapo 1. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mfarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabii, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyao wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Kwa hivyo tunasikia huyu ni mtu ambaye alikuwa ameona mambo ambayo Mwokozi wetu anafanya, na tunaambiwa akatamani na kumwambia kwamba tunajua wewe umetoka kwa Mungu. Lakini jambo ambalo Mwokozi wetu aliweza kumjibu, alimwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kujua mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kupata ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kuna njia, kuna mpangilio ambao Baba wetu amepanga wa mtu kuweza kuokolewa na kuweza kupata nafasi. Tukiendelea, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yeshua akamjibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hivyo hapa tunasikia ya kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia kwa Mungu. Na kwa kweli hilo ni jambo ambalo kila mmoja wetu anafaa kulijua, na kulijua vizuri sana ya kwamba watu wengi huwa unakuta kuna watu ambao pengine wanabatizwa kupitia moto, kuna watu ambao wanabatizwa kupewa majina, kuna wengine utapata ubatizo ni mwingi ambao watu wanafanyiwa. Kuna wale wengine wanaambiwa wapitie chini ya kitu fulani. Kuna wale wanafanyiwa mambo mengi. Na pia ni vizuri tukisoma hivi pia hata rafiki yangu ambaye alikuwa ameniambia tunafaa kurudi katika njia zetu za kale. Sijui kama yeye anaamini Biblia, kwa sababu katika hizo njia zetu za kale pia hakukuwa na mambo kama haya. Lakini tumesikia hapa, na lile limefanya nisome hili andiko ni ya kwamba nilikuwa nataka tusikie ya kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hivyo haitoshi yule mtu ambaye amejua neno la kweli, yule ambaye pengine hata amebatizwa, yule ambaye anajiita mtoto wa Mungu, haitoshi mtu tu kuzaliwa na maji, lakini tumesikia ya kwamba lazima pia aweze kuzaliwa kwa Roho. Na kuzaliwa kwa Roho ni kuweza kupata nafasi, tukiweza kuondoa yale mambo yote ya mwili ambayo yanazuia Baba wetu kupata makazi ndani yetu, tukiweza kumfungulia mlango, na tutafungua mlango kwa kuweza kusafisha fikra zetu, na kuweza kusafisha nia zetu, na kuweza kusafisha miili yetu, ili Baba wetu aweze kupata nafasi yetu. Na tukiweza kufanya hivyo, tukapokea Roho Mtakatifu, hapo ndipo mtu anapata huo ubatizo ambao tunaambiwa mtu lazima abatizwe kwa maji. Tunaambiwa ya kwamba tukiweza kumalizia, watu wengi wameweza tu kutembea, watu ambao wameweza kujilisha tu, watu ambao wameweza kujinonesha kwa sababu pengine ya ulavi ama tamaa, ya kwamba na pia kukula zaidi, wana overeat, and the Holy Spirit will not dwell in such a body. Ya kwamba mtu ambaye anakula kwa njia ambayo haistahili, kwa sababu tunakuta hata katika Biblia kuna mambo ambayo tumeagizwa, mtu wa Mungu anafaa kukula hiki, na kuna yale mambo pia hafai kukula. Kama vile kuna kitu moja ningeweza kutaja, pengine kuna wakati tutapata nafasi tuweze kusoma. Biblia imeweza kutuonya, ukisoma katika Isaia, imetuonya kuhusu wale watu ambao wanakula nguruwe, imetuonya kuhusu wale watu ambao wanakula panya na wanyama wengi ambao tumeweza kuambiwa ya kwamba ni najisi, ya kwamba hatufai kula. Lakini watu wengi kwa sababu hawajataka na hawajui Hawajakubali kujua mapenzi ya Baba wetu vile yalivyo. Utakuta ya kwamba mtu hachungi mwili wake, atakula chochote, atakula nguruwe, atakula kitu chochote, ya kwamba atakuwa mtu wa kushiriki pombe, kama vile tulikuwa tumeambiwa hapo mbeleni ya kwamba walevi hawataweza kuurithi ufalme wa Baba wetu. Wala watu ambao pengine wanakula nguruwe, ambao wanakula sungura na panya na mambo mengine, hao ni watu ambao hawawezi kuurithi ufalme wa Baba wetu, kwa sababu kwa kukula kile ambacho Baba wetu hajakubalisha, huyo mtu anaharibu mwili wake, na huyo mtu anaharibu nyumba ya Baba wetu, na ambayo ni miili yetu, ambayo ni hekalu la Baba wetu. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba watu ambao pia wanapenda tu kukula na kujifurahisha, hawapati nafasi ya kuweza kuwa makini na kuinyima miili yao ili Roho Mtakatifu aweze kupata nafasi. Tunaambiwa ya kwamba Yeshua ambaye watu wengi wanaita Jesus, tunaambiwa ya kwamba says the kingdom of God cometh not with observation, neither shall they say lo here or lo there, for behold the kingdom of God is within you. That is, if Yeshua ambaye watu wengi wanaita Jesus dwells within your heart by the Spirit. Now if you are one of God's children, having crucified the flesh, it has become your very nature to keep all the 10 commandments. Then you are prepared to receive your inheritance. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba ya kwamba wakati Mwokozi wetu atakapokuja, kwa sababu Mwokozi atakuja, watu waseme Mungu wako, watu waseme hayuko, watu wakose kuangalia neno lake kama vile tunasoma ameweza kulitoa katika Biblia, na pengine waweze kuchagua njia mbadala za kuweza kuabudu Baba wetu. Ni ya kwamba neno la Baba wetu ni hakika, na yale mambo ambayo amesema yataweza kutimia. Na tunaambiwa ya kwamba ufalme wa Baba wetu hautaonekana ama hautakuja kwa kuangalia tu, lakini ufalme wa Baba wetu uko pamoja nasi. Wale ambao wameweza kumkubali Mwokozi wetu kukaa ndani yao, ama kukaa katika mioyo yao kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Baba wetu anakaa katika miili yetu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Na watu kama hawa ni watu ambao wamesulubisha miili yao, na ya kwamba hawa watu kwa sababu wamesulubisha miili yao, ni watu ambao sasa kutii amri 10 za Baba wetu ni jambo ambalo ni rahisi kwao, ni jambo ambalo wamelikubali kabisa, ni jambo ambalo wamelikubali bila shaka. Na tunaambiwa hao ni watu ambao sasa wako tayari kuweza kupokea jambo ambalo wameweza kuwekewa ama urithi wao. Na kwa kweli watu wengi ambao kuna wengi ambao wanasema wako na roho wa Baba wetu, kama vile tumesoma siku ya leo na tukasikia ni wachache sana katika ulimwengu ambao wameweza kupata Roho Mtakatifu ama kupata roho wa kweli. Wengi ambao wanasema wako na Roho Mtakatifu, utakuta ya kwamba hata amri 10 za Baba wetu hawajaweza kuzitii vile inafaa. Mtu ambaye ako na roho wa Baba wetu hatavuja amri za Baba wetu. Kwa hivyo kama vile tumesikia, kwa hivyo hata kama utasema ama mimi nitasema ya kwamba mimi niko na roho wa Baba wetu, mimi ni mtu ambaye nimeokoka, mimi ni mtu ambaye nagojea kwenda mbinguni, ama nagojea kupata nafasi ya kuishi pamoja na Mwokozi. Ni vizuri kujua mtu ambaye ameruhusu mwili wake kuwa makao ya Baba wetu kupitia Roho Mtakatifu, huyu ni mtu ambaye anazitii amri 10 za Baba wetu. Na amri 10 za Baba wetu tunajua vile zinasema, na amri hizo tutakuja kuziangalia kwa wakati mwingine Baba wetu akituweza kuturuhusu, tutaweza kuziangalia moja kwa moja. Kwa hivyo ningeomba rafiki zangu, tutazidi kuangalia haya mambo ambayo tunasoma ni mambo ambayo yanatusaidia, na ningetaka sana sana tuweze kuangalia kwa njia ambayo inafaa sana, ili tusiweze kusema ya kwamba wazungu wameweza kuleta mambo tu ambayo ni ya kuosha watu. Hata katika hayo mambo yameletwa, kuna lile jambo kutoka mwanzo Baba wetu wa mbinguni alikusudia kwa mwanadamu, na hilo ndilo tunafaa kulitafuta, si kutafuta mambo pengine yale watu wameweza kutunga na wameweza kuamua. Kwa hivyo tunasikia Yeshua may dwell in your heart, the innermost part of your temple, but he will not fill you with joy and overcoming power until you are cleansed and suitable. Ya kwamba Baba Masihi wetu ama Mwokozi wetu aweza akakaa katika moyo wako, hata mahali ndani kabisa pa hekalu lake ama mwili wako, but hata kujaza na furaha ya kweli na hata kuweza kukujaza na nguvu ambayo ni ya ushindi, hadi wakati utakapokubali mwili wako kuwa umeoshwa ama hekalu hili la Baba wetu kuwa limeoshwa kabisa na kuwa linastahili. Na kuosha, njia moja ya kuweza kuosha hekalu ama miili yetu ni kuweza kuifanya iweze kutumikia Baba wetu vilivyo. Ukiona ya kwamba mwili wako unakupeleka ama unatamani mambo ambayo ni kinyume na Baba wetu, mambo ambayo pengine ni kinyume na maandiko yake ama na amri zake 10, lazima uweze kusafisha ili Baba wetu aweze kukujaza furaha na aweze kuwa pamoja nawe. Do not sell your birthright for a bowl of pottage overeating like Esau. Ya kwamba tunaambiwa ya kwamba tusiweze kuuza urithi wetu kwa sahani moja tu ya chakula kama Esau alivyofanya. Na watu wengi wameweza ama hawajafahamu hili jambo. Waweza ukakosa ufalme wa Baba wetu, waweza ukakaa kando sana na Baba wetu kwa ajili ya sahani ya chakula. Na watu wengi huwa hawakubali hili. Wakati unaambia mtu ya kwamba kuna wanyama ambao hawajaruhusiwa kuliwa kama nguruwe, huyo mtu atakwambia ya kwamba Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Ya kwamba haangalii yale mambo ambayo unakula ama kile kitu ambacho unakula. Lakini ni vizuri nikwambie ya kwamba waweza ukakaa kando sana na Baba wetu kwa sababu ya kula vitu ambavyo hazijaruhusiwa na maandiko ya Baba wetu. Na tukimalizia, nitataka tutasoma hicho kitabu, lakini kabla ya hapo nataka tusome katika Zaburi. Tusome katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 27. Tutasoma kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 14, ambayo inasema hivi. Mstari inasema, umgoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam umgoje Bwana. Kwa hivyo mtu anafaa kukaa namna hiyo ya kwamba anafaa kumgoja Baba wetu, anafaa kuwa hodari, anafaa kupa moyo wake nguvu. Hata yule ambaye ni dhaifu, pengine mtu amejua neno la Baba wetu, pengine mtu ameweza hata kubatizwa, pengine mtu ameweza kuingia hata katika kanisa, lakini akijiangalia, kwa sababu mtu hawezi kujidanganya, anakuta ya kwamba hajakaa, hajasimama imara. Si vizuri kukubali kuwa mnyonge ama kukubali kuishi katika hiyo njia. Ni vizuri kwa sababu Baba wetu ameahidi ya kwamba atatusaidia. Yeye ndiye anasaidia mtu hata kupigana na dhambi na kuweza kuachana na mambo ya mwili, na hayo mambo yanafanyika tu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wakati unamgoja Bwana, wakati unakuwa hodari, wakati unapiga moyo wako konde na kumgoja Bwana, ni vizuri ujue uko na kazi ya kufanya. Unafaa kufinyilia mwili wako, unafaa Kuufanya utii Baba wetu, sana sana ukiweza kufunga na ukiweza hata kuomba, ili Baba wetu akuwezeshe kufanya mambo ambayo yanafaa. Nilikuwa nataka niangalie kitabu katika Isaia ili nisiweze kusema maneno yangu tu. Tutaangalia kitabu hicho katika ni kitabu cha Isaia, Isaia 66 mstari wa 17. Isaia 66 mstari wa 17, ambayo inasema hivi: jifuzeni kutenda mema. Pole, tutaangalia Isaia 66 mstari wa 17. Nimesoma mahali si hapo. Inasema, watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Bwana. Ya kwamba hawa watu tunaambiwa watu ambao wanaweza kula mambo ambayo hayastahili, kama mambo ambayo yamekatazwa na Baba wetu, chakula ambacho kimekatazwa na Baba wetu, kama nguruwe, chakula kama panya. Tunasikia ya kwamba hao watu watakoma mara moja. Nataka tuweze kuangalia tuangalie katika kitabu moja cha Walawi, kitabu cha Leviticus. Taangalia katika Leviticus, tukiweza kumalizia ni kuangalia hayo mambo ambayo yanaonyesha ya kwamba kuna vyakula ambavyo havifai kuliwa katika Leviticus 11 verse 17 ambayo inasema hivi. Tutaona ni katika kitabu cha Walawi 11 mstari wa 7 ambayo inasema, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato na mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Kwa hivyo tunasikia nguruwe ya kwamba ni mojawapo ya wanyama ambao tunaambiwa ni najisi na ni ambayo mtu hafai kukula. Ukisoma hicho kitabu chote kuanzia mwanzo, Walawi 11, utapata baadhi ya wanyama ambayo hatufai kushiriki. Na ukisoma pia hatufai kukula hata wanyama ambao wamekufa. Ukisoma katika Walawi 11 huo mstari wa 8 utaweza kupata hayo. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba miili yetu ni hekalu ya Baba wetu, na tusidanganywe ya kwamba Baba wetu anaangalia roho zetu, ya kwamba Baba wetu anaangalia pale ndani peke yake, ya kwamba tunaweza tukafanya mambo ambayo yako kando na maandiko yake. Tunaweza tukakula chakula chochote ambacho tunataka, tunaweza tukakaa kwa njia yoyote ambayo tunataka, na tukabaki kuwa sisi ni watu ambao tumeokolewa, sisi ni watu ambao wanangojea kupata ufalme. Tutakuwa tukijidanganya. Ni vizuri tujue ya kwamba miili ambayo tumepewa ni hekalu la Baba wetu, na inafaa kuwa hekalu la Baba wetu kwa kupitia Roho Mtakatifu. Roho wa Baba wetu afaa apate mahali pa kuishi ndani yetu, na atapata tu kuishi kama tutatii neno la Baba wetu, kama tutakula chakula ambacho kinastahili, kama tutazishika amri 10 bila kuvunja hata moja, na kama pia tutakuwa na ushuhuda wa Mwokozi wetu. Na hapo Tutayafuata yale mambo yote ambayo Mwokozi wetu ameweza kutuelezea katika Biblia. Kwa hivyo nimefurahia sana kuwa pamoja nanyi kwa wakati huo ambao pengine kwa wengine ni mrefu sana, kwa wengine waweza ukakua ni mfupi sana, lakini najua tumeweza kujifunza kupitia neno la Baba wetu. Wakati tunafanya mambo haya ni ya kwamba hatufanyi hivyo ili tuweze kuwaweka watu wengine kuonyesha ya kwamba wanakaa kwa njia ama wao wako kando na wengine wako sawa, lakini tunajaribu kuangalia tu neno la Baba wetu. Hakuna mmoja wetu ambaye atasema ya kwamba ameweza kufika, lakini tunafanya hivi ili kuweza kuangalia maandiko ya Baba wetu yanasema namna gani. Na wale pengine hata hawajapata nafasi ya kuamini kwamba haya maandiko ni matakatifu, ni maandiko ambayo yanafaa. Pengine mtu akipata nafasi unaweza soma katika Timotheo wa pili, utaweza kupata ya kwamba maandiko ya Baba wetu yote yanastahili. Na katika kama vile tulisoma katika somo ambalo lilipita, tukaona ya kwamba maandiko ya Baba wetu yanafaa, kila andiko ambalo limeandikwa linafaa. Kwa hivyo ni vizuri wewe ambaye umeweza kupata nafasi, Baba wetu aweze kukubariki sana, na yule pengine ataweza kupata nafasi hata kama ni wakati mwingine baadaye, pengine hata miaka ambayo itakuja hapo nyuma, pengine mtu atakuja kusaidika kupitia video hii. Na niseme mbarikiwe sana na Baba wetu. Baba wetu awafanyie makuu. Wale ambao tumeweza kuingia katika Sabato ambayo ni amri moja ya Baba wetu, na tunafunzwa na maandiko ya kwamba Sabato ya Baba wetu huwa inaanza wakati jua linatua hadi hii siku ingine wakati jua linatua. Kwa hivyo wote ambao wameweza kuingia katika Sabato, niweze kuwatakia Sabato njema, Baba wetu aweze kuwafanyia makuu na tuweze kubarikiwa, tukiweza kumalizia na kusikia stanza moja ya wimbo ambao umeimbwa na watu ambao wanajiita Team Ruiru. Ukiingia YouTube uweze kuangalia Team Ruiru Movement, utaweza kupata nyimbo zao na utaweza kubarikiwa.
Atapokea baraka kwa Yashua,
Na haki kwa Elohimu wa Yakobo,
ataurithi ufalme wa Yashua.
Na atavikwa taji ya ushindi.
Atapokea baraka kwa Yashua,
Na haki kwa Elohimu wa Yakobo,
ataurithi ufalme wa Yashua.
Na atavikwa taji ya ushindi.
Yule aliye na mikono safi,
Pia mwenye moyo mweupe,
asemaye kweli kwa moyo wake,
aendaye kwa ukamilifu.
Yule aliye na mikono safi,
Pia mwenye moyo mweupe,
asemaye kweli kwa moyo wake,
aendaye kwa ukamilifu.
Yule aliye na mikono safi,
Pia mwenye moyo mweupe,
asemaye kweli kwa moyo.
Mbarikiwe sana, uweze kufanyiwa mambo makuu, ukuwe na usiku mwema. Ukiweza kuingia pale YouTube katika channel yangu Economist, utaweza kupata Economist JK Mbugua. Utaweza kupata hili fundisho na mafundisho mengine, na ukiweza kusubscribe utaweza kupata updates na mafundisho mengine, hata mengine pengine hatutakuwa live, lakini tutaweza kuyaweka pale na utaweza kusaidika na pengine hata kusaidia mwingine. Na pia ukiweza kutafuta katika Facebook tuko na page ambayo inajiita Economist JK Mbugua. Pia ukiweza kupenda ama kulike hiyo page yetu, pia utaweza kuwa pamoja nasi. Nimeshukuru sana kwa wale wote ambao tumekuwa pamoja, na pia hata wale watapata nafasi baada ya haya wataweza kubarikiwa. Pengine lile jambo ambalo ningeweza kusema ni jambo ambalo ni lesoni ambayo nilianza na shida kubwa sana. Stima zilikuwa zinapotea potea, na pia tukakuwa na shida ambayo ni ya internet, ikakuwa hatuwezi kuifanya vile inastahili kufanywa. Lakini nashukuru Baba wetu kwa sababu ameweza kutupatia zaidi ya lisali moja na nusu, na hayo mambo yote akaweza kuyafanya yawe sababa. Baba wetu akubariki na akufanyie mema. Asanti. Majina ni Economist JK Mbugua. Barikiwa na usiku mwema. Baba wetu akufanyie makuu. Asanti sana.
Tumemaliza.